Wasanii walioongozwa kutazama zaidi nchini Kenya. Wasanii wa mziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny wameongozwa kwa kutazama zaidi kwenye mtandao wa YouTube nchini Kenya kwa mwaka 2024. Wasanii wengine ambao wako kwenye 10 bora ni pamoja na Zuchu, Mbosso na Jay Melody. Ambapo katika hiyo orodha star wa mziki Diamond Platnumz ndiye msanii aliyetazamwa zaidi nchini Kenya katika mtandao wa YouTube kuanzia Disemba 7 mwaka 2023 mpaka Disemba 7 mwaka 2024, huku akiwa ametazamwa zaidi ya mara milioni 125. Katika hiyo orodha ambayo imetolewa, msanii wa pili kwa kutazamwa zaidi ni Harmonize ambaye yeye ana watazamaji zaidi ya milioni 85.6, huku Rayvanny akishika nafasi ya tatu, Rayvanny akiwa na watazamaji zaidi ya milioni 83.4. Kwenye tano bora za wasanii waliotazamwa zaidi hakuna msanii wa Kenya hata mmoja, ambapo wengi wakajiuliza ni nini ambacho kimeweza kuwakuta wasanii wa Kenya, huku wakiwa wanajinadi kwamba wao ni wasanii wakubwa, huku wakidhihirisha kwamba wao kwa nchini Kenya wasanii wanaopendwa ni wasanii kutokea Tanzania, na ndio maana wanatazamwa zaidi na kwenye mtandao wa YouTube na wanafuatiwa zaidi na kusikilizwa zaidi tofauti na wasanii wao, na huku wao wasanii wa Kenya wakiwa sasa kwa skendo ya kudai kwamba wanapandikiza chuki ili wasanii wa Tanzania wachukiwe. Basi katika hiyo orodha ambayo iliweza kutoka kwenye mtandao ambao uliweza kutoa kwa kudai kwamba most watched artist on YouTube Kenya in 2024, na ndipo ambapo ikatoka orodha hiyo ikiwa na wasanii nguli kabisa kutokea Tanzania, ambapo Diamond Platnumz akawa ndio kinara kwa nchi ya Kenya kwa kutazama zaidi, lakini Harmonize akawa anashika nafasi ya pili kwa kufuatiliwa na kutazama zaidi kwenye mtandao wa YouTube, na Rayvanny akawa anashika nafasi ya tatu. Lakini cha kushangaza katika 10 bora ambayo imeweza kutolewa, basi wasanii sita wanatokea Tanzania, ambapo kuna Diamond, kuna Harmonize, Rayvanny, Zuchu, Mbosso na Jay Melody. Endelea kufuatilia wewe kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapowekwa.